Natambua tuna wageni wengi waliosafiri masafa marefu kujiunga nasi leo, na nitumie fursa hii kuwapa pole kwa machovu ya safari na kuwakaribisha Tanzania. Natumai mmepokelewa vyema na mmekirimiwa kwa mila na desturi zetu za Kitanzania. Karibuni sana. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru waheshimiwa viongozi na washiriki wote kwa kukubali mwaliko wangu na kuungana nasi katika mkutano huu muhimu unaobeba kauli mbiu inayosema kuchochea ukuaji wa uchumi Afrika, kuongeza uzalishaji wa vijana kupitia mafunzo na ujuzi. Yaani accelerating Africa's economic growth, boosting youth productivity by improving learning and skills. Waheshimiwa viongozi, tunakutana leo kujadili ajenda ambayo ndiyo moyo wa mataifa yetu: uwekezaji katika rasilimali watu, hususan vijana. Mkutano wetu huu wa leo utaamua ni aina ipi ya uwekezaji unahitajika ili kuleta tija na kuchochea maendeleo ya bara la Afrika. Hakuna muda mwingine sahihi wa kujadili haya zaidi ya huu tulionao. Kwa kipindi cha zaidi ya muongo mmoja sasa, bara la Afrika limepitia ukuaji na uimarikaji mkubwa wa uchumi au uchumi zake katika sekta tofauti. Hali hii ya ukuaji wa uchumi ilifanya bara kuja na misamiati kadhaa ikiwemo Africa is Rising, lakini pia It's African Century. Misamiati hii ilitokana na vuguvugu la harakati mbalimbali zilizokuwa zikifanyika ili kulikwamua bara letu la Afrika kutoka kwenye utegemezi wa kiuchumi. Kulifanyika jitihada za maksudi kuhakikisha bara hili linajenga uchumi zake kwa kutumia rasilimali zake ili kuweza kujiletea maendeleo. Kwa baadhi ya nchi na kanda maendeleo haya, ila kwa baadhi ya nchi maendeleo hayakuonekana au yalionekana kwa kiasi kidogo. Ni jambo la kusikitisha kuwa kwa baadhi ya nchi ukuaji huu wa uchumi haujachangia katika kuhakikisha wanajenga uchumi jumuishi wala kuchochea uzalishaji wa ajira mpya hususan kwa vijana. Aidha, mbali na ukuaji huu wa uchumi, bado bara la Afrika limeendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile uhaba wa chakula, viwango vikubwa vya ukosefu wa ajira, umasikini uliokithiri na ukosefu wa usawa kwenye jamii. Ni wazi kuwa bara letu bado linahitaji mageuzi makubwa katika nyanja zote muhimu za uzalishaji na maendeleo. Na haya ndiyo malengo na madhumuni ya ajenda ya maendeleo ya Afrika tunayoitaka ya mwaka 2063 ambayo imeweka malengo 7, na hapa najielekeza kuyazungumzia malengo manne, ambayo moja ni Afrika ambayo mafanikio yake yanajikita kwenye ukuaji jumuishi wa uchumi na maendeleo endelevu. Mbili, Afrika yenye utengamano kisiasa kwa kuzingatia fikra za kimajumui na mwelekeo wa kimapinduzi. Tatu, Afrika inayozingatia misingi ya utawala bora, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria. Na nne, Afrika ambayo maendeleo yake yanatokana na watu kwa kutumia vipaji vyao, hususan wanawake, vijana, pamoja na kutoa makuzi bora kwa watoto. Na hili ndilo lililotuweka leo hapa. Waheshimiwa viongozi, nimeona niyataje malengo haya manne ili kuona uzito na dhima ya majukumu yaliyoko mbele yetu na kutafakari ni aina gani ya uongozi na sera zinazohitajika kuhakikisha tunafikia na kutimiza kwa ukamilifu malengo haya. Ni muhimu sisi kama viongozi tuhakikishe kwamba tunaangalia, tunatathmini na kusimamia mageuzi yote muhimu ili kuliwezesha bara hili litumie uwezo na rasilimali zake kujikomboa kiuchumi. Kama nilivyosema awali, mkutano huu unafanyika kwa wakati muafaka.
Hasa ikizingatiwa kwamba kwa sasa Afrika ndilo bara lenye vijana wengi zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 Afrika itatoa nchi 10 zenye idadi kubwa zaidi ya vijana duniani. Kwa mujibu wa World Economic Forum, zaidi ya 60% ya watu wa barani Afrika ni vijana walio chini ya miaka 25. Aidha, inakadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030 Afrika itakuwa na 42% ya vijana wote duniani, na umri wa wastani wa nchi za Afrika ni chini ya miaka 20. Hii inatuonesha kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo hususan kwenye mambo ya afya, ili tuweze pia kukuza wastani wa umri kwa Afrika. Hii inamaanisha kuwa bara letu ni bara lenye watoto na vijana wengi. Kwa tafsiri ya kidemografia, habari hii ni nzuri na vile vile ni mbaya kwetu. Hali hii inaweza kuwa nzuri na yenye tija iwapo tutawekeza kwenye rasilimali watu kwa kuhakikisha uwepo wa afya bora, elimu bora yenye stadi za maisha ili kujenga nguvu kazi yenye tija kama ilivyo kwa wenzetu wa bara la Asia. Hatima yetu inaweza kuwa mbaya. Fanya hivyo, tutaongeza idadi ya vijana wasio na ujuzi, wasioajirika na vijana wa kujiingiza kwenye vitendo viovu vya kihalifu na uvunjifu wa amani. Hivyo basi, kwetu sisi tuliopo hapa leo, tujiulize, je, bara tulilolirithi kwa waasisi wetu waliotafuta uhuru wa Afrika ndilo bara tunalotaka kuwarithisha vizazi vijavyo au wajukuu wetu? Je, Afrika tunayoijenga leo ni yenye uchumi endelevu au uchumi unaodumaa? Tukipata majibu hayo, tutalijenga bara letu vyema zaidi. Vile vile majibu ya masuala haya yatatupa mwelekeo wa sera zetu. Ni wazi kuwa viongozi wenye maono hujenga sera zao kwenye maendeleo ya watu na kufuatiwa na maendeleo ya vitu. Na hapa mniruhusu ninukuu maneno ya baba wa taifa hili la Tanzania miaka michache kabla kufariki kwake, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati akihutubia mkutano wa Umoja wa Mataifa jijini New York, alisema, na hapa namnukuu, kwamba development is people, people are the target, creators and beneficiaries of anything known as development. Mwisho wa kunukuu. Kwa tafsiri rahisi, alisema maendeleo ni watu, watu ndio walengwa, ndio waanzilishi na wanufaika wa chochote kinachoitwa maendeleo. Kwa mantiki hiyo, hatuwezi kulikomboa bara letu kiuchumi kama hatutaelekeza nguvu zetu kwenye maendeleo ya rasilimali watu, kwa kuwapa maarifa na ujuzi unaohitajika katika kuyatumia na kuyabadilisha mazingira yao kwa manufaa yao. Waheshimiwa viongozi, tunapozungumzia uwekezaji katika rasilimali watu ni kuhakikisha kwamba uwekezaji unaanza tangu mtoto anapozaliwa, kwa maana ya upatikanaji wa lishe bora na chanjo stahiki ili kuondoa udumavu ambao mara nyingi hupunguza kiwango cha uelewa na uwezo wa kusoma vizuri kwa watoto hao. Ili kuhakikisha tunaweka msingi mzuri wa elimu, tunapaswa kuwa na maandalizi mazuri ya elimu na hasa elimu ya awali kwa ajili ya kuandaa watoto kimwili, kiakili, kiismu au kijinsia na kiubunifu. Jambo jingine, ili elimu itoe matokeo chanya, ni lazima kuwa na mitaala yenye kukidhi matakwa ya soko la ajira. Kwa mfano, uwepo wa mapinduzi ya nne ya viwanda yameleta mabadiliko makubwa katika sekta zetu za afya, elimu, biashara, teknolojia pamoja na mahusiano na mwingiliano wa kijamii pamoja na usafiri na usafirishaji. Hivyo basi, ni wajibu wetu kuhakikisha Afrika hatuachwi nyuma, tunazitumia fursa hivi vizuri Hatuachwi nyuma kama ilivyokuwa kwenye mapinduzi haya ya matatu yaliyopita, mapinduzi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Haya ya nne, Afrika ni wakati wetu kuyatumia vizuri.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.